Waraka wetu unasema: Shura ya Maimamu Tanzania, waraka wa Idi el-Fitri mwaka wa Kiislamu 1446 sawa sawa na Machi 31, 2025. Kutoweka kwa hisia za ubinadamu ni tatizo kubwa linalokabili ulimwengu sasa. Hapa kwetu Tanzania unaweza kufahamu ukubwa wa tatizo hilo ikiwa utaenda katika hospitali za serikali. Raia maskini anayetoka nyumbani kufuata huduma, kufuata matibabu na kurudi nyumbani hutozwa shilingi 200,000 kila siku kwa ajili ya kusafisha figo. Ikiwa hana pesa hizo hapewi huduma hiyo. Pamoja na kufahamika, akikosa huduma hiyo kwa muda mfupi atavimba na atapoteza maisha. Huambiwa kinaga ubaga, rudi nyumbani kwako ukapate fedha, utakapopata fedha utakuja kutibiwa. Maskini wengi Tanzania hufariki dunia majumbani kwao kwa kushindwa gharama za matibabu. Aidha, yule aliyemudu gharama za kulazwa katika hospitali hizo kisha akaishiwa pesa na kufariki dunia, serikali huzuia mwili wake mpaka deni lilipwe. Mtu ambaye maisha yake yote amelipa kodi ambayo imetumika kujenga hospitali, kununua dawa, vifaa tiba na hatimaye kumlipa mshahara karani, muuguzi na daktari, mara tu anapofariki thamani na haki zake za msingi havitambuliwi tena. Serikali ya Tanzania inamdai maiti maskini mpaka shilingi milioni 50 na kuzuia mazishi yake mpaka fedha hiyo ilipwe. Ni kwa sababu ya mafundisho ya ubinadamu tunayoyapata katika dini tukufu, ndiyo Shura ya Maimamu Tanzania mara kadhaa imekuwa ikitoa huduma mbalimbali, ikipeleka msaada wa chakula, maji, dawa na nguo kwa wafungwa na mahabusu magerezani. Pia msaada wa chakula kwa familia za waliofungwa na wale waliozuiliwa magerezani, vile vile kwa familia za raia waliotekwa na kupotezwa kabisa. Shura pia huwalipia faini wafungwa wenye makosa madogo madogo walioshindwa kulipa faini zao. Ni kwa sababu za ubinadamu, Shura huandaa zoezi la kuchangia damu kwa ajili ya wananchi wa Palestina wanaoangamizwa na majeshi ya uvamizi ya Israel. Kwa hakika saumu iliyofungwa kwa misingi yake na kueleweka lengo lake hujenga utu katika jamii. Maadili. Funga inakataza kusema uongo, kufanya ubadhirifu, ufisadi, ulafi. Inakataza kupoteza muda, kudhulumu na kutenda mambo yanayoleta uharibifu kwake mtu binafsi na kwa jamii kwa ujumla. Kwa hakika funga hujenga maadili ya jamii. Uhuru. Miongoni mwa matarajio ya funga ya Ramadhani ni kuwepo na kustawi kwa jamii yenye utu, mapenzi na iliyo huru. Katika lengo hilo la ustawi wa jamii, miaka 1940 Waislamu Afrika Mashariki waliunda shirikisho kubwa East African Muslim Welfare Society. Chini ya shirikisho hilo huru walipiga hatua kubwa katika elimu, uchumi na utoaji wa huduma za kijamii. Kwa bahati mbaya kwa Waislamu na nzuri kwa serikali, mwaka 1968 serikali chini ya rais wa kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, bila ya kutenda haki, ilivunja shirikisho hilo kubwa. Mwaka huo ilisimamia kikundi mahsusi kilichoongozwa na Bwana Adam Nasibu kuunda chombo kilichopewa anwani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, BAKWATA. Baada ya kuundwa chombo hicho, serikali iliwalazimisha Waislamu wote kuongozwa na chombo hicho. Matokeo sasa Waislamu wa Tanzania wametiwa katika utumwa wa kidini, wamesukumizwa ndani ya mifarakano mikubwa sambamba na kuporwa wakfu na maendeleo waliyopata chini ya East African Muslim Welfare Society. Ruzuku.
Serikali nyingi duniani zina sera ya kutoa ruzuku kwa raia wake. Tanzania ni miongoni mwa mataifa hayo. Miongoni mwa makundi yanayonufaika na sera hiyo Tanzania ni pamoja na dini. Serikali imekuwa ikitoa mabilioni ya fedha kila mwaka kwa dini ya Kikristo. Waislamu tunatoa pongezi kwa serikali kwa kuunda sera hiyo muhimu. Hata hivyo, jambo hilo limekuwa na tatizo kubwa la urasimu katika utekelezaji wake. Kwa mfano, katika uwekaji wa misingi ya kisheria mwaka 1992 serikali iliketi na makanisa na walitia saini makubaliano MOU ya kutoa na kupokea fedha. Kwa hali hiyo, Wakristo wanapata ruzuku hiyo kwa mujibu wa sheria. Akiongoza rais wa aina yoyote, awe Muislamu, awe mpagani, awe Mkristo, wajibu wake ni kutoa ruzuku hiyo kwa Wakristo. Baada ya kutia saini, wananchi walielewa huo ni mkataba mkubwa wa kwanza wa kidini na wa pili utakuwa kati ya serikali na Waislamu. Tunasema jambo hilo linakabiliwa na tatizo la urasimu kwa kuwa toka mwaka 1992 mpaka leo hii ni miaka 33 Waislamu hawajapewa fursa ya kufunga mkataba huo na serikali. Lugha ya kisheria inasema ukichelewesha haki ya mtu ni sana kumnyima mtu huyo haki yake. Usalama. Matarajio ya Waislamu kama jamii nyingine ni kuwa salama katika taifa lao. Hata hivyo wamekuwa wakiishi kwa mashaka makubwa. Hali hiyo imeimarishwa zaidi baada ya serikali kuunda sheria inayoitwa ya kupambana na ugaidi. Mswada wa sheria hiyo ulipowasilishwa bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 2002, wabunge wengi walionya kwamba umetoka Marekani na utaligawa taifa kwa kuwa umelenga dini mahsusi ya Uislamu. Madai ya wabunge yamethibiti kwa hali ya Waislamu Tanzania kuwa mbaya mno kiusalama. Wengi wao wameuawa na mamia wamewekwa magerezani chini ya sheria hiyo. Wamekuwa wakiwekwa magerezani kwa zaidi ya miaka 10 bila ya kuthibitishwa tuhuma wanazotuhumiwa. Ukiachilia mbali mamia ya waliopotezwa hawajulikani walipo. Wale ambao waliwekwa magerezani kwa miaka mingi, baadhi yao hufariki dunia kutokana na mateso wanayopata wakiwa mikononi mwa vyombo vya dola. Aidha, pamoja na mswada huo wa sheria hiyo kutuhumiwa kwamba umetoka Marekani, lakini kuna tofauti kubwa ya umakini kati ya Marekani na Tanzania. Marekani ikitumia sheria ya ugaidi kutesa watu, imekuwa ikiwakamata na kuwatesa raia wa mataifa mengine na kamwe hawafanyi hivyo kwa Wamarekani wenzao. Unaweza kukagua katika magereza yao ya mateso kama vile Guantanamo na kadhalika. Kwa upande wa Tanzania, wao wanaitumia sheria hiyo kuwapakazia ugaidi wa Tanzania wenzao na kisha kuwatesa mateso makubwa kabisa. Mfano huo wa Marekani tuliotoa si mzuri, bali tumeutumia tu kuonyesha hatari ya mataifa yetu kukubali kuwa manyampara wa ajenda za mabeberu. Maisha yetu kama Waislamu na kama Watanzania, ili tuishi kwa hadhi ya binadamu kama alivyokusudia Mwenyezi Mungu aliyetuumba, tunahitaji uongozi bora. Hili ni hitajio kubwa la maisha ya binadamu tukiwemo Watanzania. Kwa muktadha huo, tunahitaji uongozi na serikali bora. Tunahitaji serikali yenye misingi ya haki iliyopatikana kwa ridhaa ya wananchi na inayowajibika kwa watu wa taifa lake. Serikali inayoheshimu sheria, inayotambua na kuheshimu uhai na uhuru wa watu wake katika nyanja zote za maisha. Kwa dhana hiyo, Tanzania mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Oktoba 2025 wananchi watapiga kura kuwachagua rais, wabunge, madiwani na kwa Zanzibar wawakilishi. Aidha, msingi wa kufaulu kwa tukio hilo kubwa ni maelewano ya kijamii, kisheria na kisiasa. Maelewano hayo huzaa msingi mwingine muhimu ambao ni amani kabla na baada ya uchaguzi. Hali ya kisiasa nchini inaonyesha maelewano hayo kati ya jamii na serikali hayapo. Jamii ilitoa maoni yao ya katiba mpya ya taifa, lakini serikali imeyazuia. Maelewano ya kisheria pia hayapo. Mfano, bunge lilifuta sheria iliyokuwa inaruhusu TAMISEMI kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa na kuagiza usimamiwi na tume huru ya uchaguzi, lakini serikali ilifumba macho, umesimamiwa na TAMISEMI.
Maelewano hayo pia hayapo kati ya chama tawala na vyama vikuu vipya vyenye watu wengi. Zaidi ya hilo, vyama hivyo vimetoa misimamo mizito inayokinzana na chama tawala na hata serikali. Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesema kama makubaliano ya kitaifa yaliyofikiwa kuhusu mabadiliko madogo ya katiba ya nchi na baadhi ya sheria hayataongoza mchakato wa uchaguzi, watazuia uchaguzi huo usifanyike. Chama tawala CCM kwa upande wake kimesema uchaguzi utafanyika bila ya makubaliano hayo. Chama cha pili kwa ukubwa katika vyama vipya ACT Wazalendo kimesisitiza kutumika makubaliano hayo na pia kinapinga kufanyika uchaguzi wa Zanzibar chini ya mfumo wa siku mbili badala ya siku moja kama ilivyokuwa awali. Kwa upande wa serikali imeliagiza Jeshi la Wananchi JWTZ kujiandaa kukabiliana na yatokanayo na ukinzani huo wa kisiasa. Kwa ufupi, hayo ndiyo mambo mazito ambayo Waislamu wa Tanzania tumeyatafakari ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumetafakari nafasi ya Mwenyezi Mungu, nafasi ya Mola wetu katika maisha yetu, ubinadamu wetu, maadili yetu na uhuru wetu. Tumetafakari maisha na wakati mgumu wanaopata ndugu zetu wanyonge wa Palestina. Pia tumetafakari usalama wetu na taifa letu kwa ujumla. Tumetafakari umoja na wakfu zetu kama vyanzo muhimu vya maendeleo. Tumetafakari ruzuku na serikali na vipi itanufaisha dini zote. Vile vile tumetafakari maisha yetu kama Waislamu na kama Watanzania pia. Ujumbe wa Idi. Moja, tunakumbusha umuhimu wa huruma na kujitakasa na maovu kama tulivyojifunza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Aidha, tunawakumbusha na kuwasisitiza umuhimu wa kushiriki ipasavyo katika siasa, ikiwa ni pamoja na kujiandikisha katika daftari la wapiga kura la kudumu na kugombea nafasi za uongozi. Pia tunawakumbusha umuhimu wa masuala ya kijamii kama vile kuanzisha vikoba kwa ajili ya ada za masomo, kuimarisha programu za kuwasomesha wenye ulemavu, kuwasaidia wagonjwa na wafungwa magerezani. Hivi karibuni moja ya mashindano ya Qur'ani tukufu yalipata mwitikio mkubwa wa wafadhili matajiri wa Kiislamu. Miongoni mwa matajiri hao ni Said Salim Bakhresa, Azam Superdol, Lake Group, GB, Dar Fresh, Osan Group, Has Petrol, Oman Insurance, Africare na Fast Ferry Bureau na wengine. Tunapongeza matajiri wetu kwa ufadhili huo. Pamoja na hilo, tunawakumbusha umuhimu wa kuungana tena kama hivyo na kutumia utajiri wao kuanzisha taasisi muhimu kama vile hospitali za rufaa, vyuo vya ufundi, vyuo vya afya na mfano hayo. Hayo na mengine kama hayo ndiyo hitajio kubwa la umma wa Kiislamu kwa sasa. Mbili, katika swala la uhuru wa kiimani, Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 19 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili inatambua uhuru huo na kuulinda. Kwa kuheshimu uhuru huo na katiba ya nchi, serikali ilipaswa kutamka kwamba BAKWATA ina katiba yake na wanachama wake, na hao ndio wenye kuhusika na uongozi na dhamana ya BAKWATA. Kwa kuheshimu katiba, tunaikumbusha serikali iache kuwalazimisha Waislamu wote kuwa chini ya BAKWATA. Kufanya hivyo ni kuvunja katiba ya nchi na kuwapora watu haki zao za msingi zinazolindwa na katiba. Namba tatu, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunatoa wito kwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lizifute sheria zote kandamizi zilizomo katika mfumo wa sheria wa Tanzania. Miongoni mwa hizo ni zile zilizotajwa na Tume ya Jaji Nyalali mwaka 1991. Sheria nyingine kandamizi ya kufutwa ni ile inayoitwa ya kupambana na ugaidi. Sheria hii ambayo inamnyang'anya mtuhumiwa haki zake zote za msingi inatumika kuwatuhumu na kuwakamata watu wa imani, hasa Waislamu, kiasi kwamba imejengwa dhana kwamba Tanzania, serikali ya Tanzania ina ajenda dhidi ya Uislamu na Waislamu. Aidha, tumekumbusha serikali ipeleke ushahidi mahakamani ili Waislamu wakiwemo mashehe, maimamu, walimu wa madrasa, wasomi wa vyuo vikuu na waumini wa kawaida inaowashikilia kwa tuhuma za ugaidi kwa zaidi ya miaka 10 basi wapate haki yao ya kusikiliza shauri na vile vile haki ya kuweza kujitetea. Nne, katika swala la ruzuku tunaishauri serikali kama ilivyokaa meza moja na ndugu zetu wa Kristo Februari 21, 1992 na hatimaye pakapatikana mkataba, basi tunawashauri pia wawakaribishe Waislamu ili wapate kikao kama hicho. Tano, kauli ya Chadema no reform no election na ile ACT Wazalendo ya kupinga uchaguzi wa siku mbili Zanzibar zinaakisi malalamiko ya uchaguzi mbovu kama ule wa serikali ya mtaa mwaka 2019, uchaguzi mkuu wa 2020 na uchaguzi wa serikali ya mtaa 2024. Ukiacha mbali vyama hivyo, viongozi wa serikali, wanasheria na viongozi wa dini kwa nyakati tofauti wamekiri kwamba chaguzi hizo zilikuwa na kasoro kubwa mno, na wengi wao wamesema ni sawa na kwamba palikuwa hapana uchaguzi. Kwa kuwa mfumo uliotumika unapoka haki za wananchi za kidemokrasia, haki ya kuishi na kuitisha wadau wawakilishi wa umma kujadili utekelezwaji wa makubaliano ya msingi ya mfumo wa uendeshaji wa uchaguzi yaliyofikiwa kabla ya kufanyika uchaguzi wa Oktoba 25. Sita, tumepokea kwa mshtuko mkubwa tamko la rais wetu Samia Suluhu Hassan la kuliagiza jeshi la wananchi JW lijiandae kwa uchaguzi mkuu Oktoba 2025. Mshtuko huo ni kwa kuwa suala la uchaguzi ni la kiraia na jeshi halihusiki na masuala ya kiraia. Ni kweli kwamba jeshi la polisi na usalama wa taifa yanatuhumiwa kwa kiasi kikubwa na wananchi kupora haki zao katika chaguzi mbalimbali. Lakini pamoja na hayo, kwa mujibu wa katiba ya nchi, wao ndio wenye dhamana ya kulinda uchaguzi wa kiraia. Jambo muhimu kwa Mheshimiwa Rais Samia ni kuzuia kile kinachoonekana kwa wananchi kwa maana ya majeshi hayo kusimamia siasa au kushiriki siasa kwa niaba ya chama tawala CCM. Aidha, kwa heshima kubwa tunatumia fursa hii ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na baraza la Idi kumwomba Rais wetu Samia Suluhu Hassan atoe ufafanuzi wa kuhakikishia Tanzania na dunia kwa ujumla kwamba jeshi la wananchi JWTZ litaendelea na wajibu wake wa kulinda mipaka ya nchi tu na kamwe halitaingilia uchaguzi mkuu ujao na mwingine. Tunatoa wito huo kwa sababu tusingependa kuona muumini wa dini yetu tukufu ya Kiislamu na aliyefunga somo ya mwezi mtukufu wa Ramadhani anahusika na yale yanayoweza kutokea pale jeshi la kivita linapoingizwa uraiani. Tunawatakia watu wote duniani Idi yenye kheri, Idi iliyokuwa imebarikiwa. Huu ni waraka wa Idi ambao umetolewa na Shura ya Maimamu na utapatikana katika mitandao yote. Ndugu zangu, kubwa zaidi ni haya tuliyozungumza hapa ya kuwapongeza Waislamu na kuwataka baada ya mfungo wa Ramadhani basi waishi katika yale ambayo walijifundisha, na mengi yamezungumzwa ndani yake. Kuna mambo ya utu, ubinadamu, kujali na kadhalika. Lakini vile vile tumeelezwa hapa kusema, yani tusikae kimya, tuseme yale mambo yanayotokea. Miongoni mwa mambo yanayotokea hapa nchini kwetu, taifa letu limechafuka katika utamaduni ambao sio kawaida. Watu wanatekwa, watu wanauawa. Lakini yote haya msingi wake mkubwa ni sheria. Sheria ambayo imeletwa hapa nchini kwetu, sheria ambayo ni inaitwa sheria ya ugaidi. Wao wenyewe waletwe sheria kama tunaona, wao wenyewe wakikamata watu wanakamata watu mataifa mengine ndio wanawapeleka kwenye mateso. Hawakamati wa Marekani wenzao. Sisi tuliotewa sheria tunatumia kuwapakazia Watanzania wenzetu. Na ninaposema kupakazia, ndio maana unakuta watu wanaokamatwa kwa tuhuma za ugaidi wanakaa gerezani miaka 10. Waliokamata ambao ni upande wa jamhuri Wanasema kwa miaka hiyo 10 wanatafuta ushahidi. Ushahidi miaka 10 unatafuta vipi? Hii ni kuwapakazia. Ndio maana unaweza kukaa na mtu miaka 10. Hawa wanaowapakazia ni Watanzania wenzao, alafu wanaoingiza kwenye mateso, wanaua. Hawa Marekani wenyewe hawafanyi hivyo kwa Marekani wenzao. Hii ni tatizo kubwa ambalo linaendelea hapa nchini kwa Tanzania. Lakini mwisho kabisa, ndugu zangu, ndio kama hivyo tulivyozungumza, masuala ya kushiriki siasa ni jambo la msingi sana. Sote tunatakiwa tushiriki, tujiandikishe kwenye daftari la kupiga kura, kwa sababu ukijiandikisha ndio unapata fursa ya kutumia ile haki yako. Lakini vile vile tunatakiwa tushiriki katika kugombea nafasi za uongozi. Sisi hakuna haya masuala unasikia propaganda kwamba sijui Waislamu au watu wa dini hawataki kushiriki siasa. Hiyo kitu hizo ni hekaya zenye lengo la kukufanya wewe yani uendelee kuwa mpumbavu, utumiwe. Kushiriki siasa ni haki ya msingi, anaweza akashiriki mtu yoyote yule, iwe ni kwenye udiwani, ubunge, awe shekhe, awe nani, awe padri, wote wanaruhusiwa kushiriki siasa.